Yes, Kim Shepu amekutana kamera za E-News za East Africa TV. Je, anamlaumu Ibraah kwa kutelekeza mtoto? That's his story. Yes, anasema kwamba mchizi amekuwa ni mtu fulani hivi wa kudharau, you know man, hatilii maanani, simu haziiti, mawasiliano hakuna, na hii ni kutokana na mtoto ambao amepata wao wawili, na anasema kwamba hii ni kutokana labda na ustaa ambao yuko nao sasa hivi, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma wakati jamaa hajawa star maisha yalikuwa yako good, yani ilikuwa kila kitu kiko sawa. So now baada ya kuwa star na jina kubwa, no apokee simu kwa ajili ya malezi ya mtoto na vitu vingine, na ndio maana ile post ambayo alipost kwenye IG yake haikuwa ni kwa sababu tu ya kutafuta kiki, no, alikuwa anamkumbusha mshikaji, it's a wake up call, you know man. Anapiga story na E News East Africa TV. Kim Shepu, what's up?
Watu wanaweza kawa wanabisha kupitia hii news, wanataka uthibitisho kweli.
Wabishe. Si kitu ambacho nimeposti mwenyewe. So kama nimeposti, nimempostia mtu, nimeposti mwenyewe tu.
Ni kama watu watasema unatafuta kiki kwa sababu Ibraah, as you said, sasa hivi kashakuwa ni msanii anajulikana Tanzania, karibia wote wanamfahamu, wanamfuatilia. Ni kama wanaweza kusema labda Kim ameamua kutafuta kiki kupitia hiyo issue.
Siwezi kutafuta kiki, maana ningeitaka kiki ningeposti kuanzia zamani sana muda. Kiki ndo nini kwanza? Siwezi. Sijatafuta kiki kwa kitu chochote. Nimeamua tu kuposti basi.
Una lipi la kumwambia Ibraah, baba wa mtoto wako?
Abadilike, wenzake hawapogo hivyo. Maisha kuna kupanda na kushuka. Sijione level ile aliyopo pale akajiona labda ndo atabaki pale pale. Maisha yanabadilika.
Mtoto ana miaka mingapi sasa hivi?
No comment.
Ameanza shule?
No comment.
Sema watakuwa wanafanana kweli.
Kwani wewe ukiangalia unaonaje?
Inawezekana kweli akawa kwake, lakini ni kwa nini wewe unadhani ni kwa nini anaweza kawa kwa sababu gani anafanya hivyo?
Si anajiona kama yuko level ya juu labda. Sijui angekuwa Mondi ingekuwaje.
Level ya juu kwamba ndo kwenye level ya juu anasahau mpaka familia?
Of course.
Au umetudanganya Kim, ukute hata sio wa kwake. Duniani wawili wawili.
Duniani wawili wawili. Siwezi kuposti kitu ambacho hakina ukweli.
Ni kama itaonekana pia vile vile kwamba kwa sababu sasa umeshasema Ibraah sasa hivi kidogo ana mafanikio kidogo, basi unaamua kama kumbambikizia. Na ndio maana yeye mwenyewe wewe huenda akawa ndio maana hana time.
Hapana. Siwezi kumbaki. Sijui hata. Siwezi kusema kweli, siwezi.
Nimpigie hapa kidogo, unaweza ukazungumza naye.
Siwezi. Unaweza yani ndo kwanza unanitia hasira, siwezi.
Zungumza naye kidogo tuone.
Hapana. Hapana.
Kwani huwezi kuzungumza naye?
Siwezi. Siwezi.
Ikatokea akakataa kwamba mtoto sio wa kwake,
Basi kwani kuna unaweza ukamzalimisha mtu? Basi Mungu ndo anajua. Binadamu hawezi kuelewa.
ni nini kilisababisha wewe ukaona njia pekee ya kuitumia ni kuja kuipost kupitia Instagram? Kwa sababu pia hapa ulitagi account za watu wengi kweli, yani hapa unaona ulitagi account kibao, lakini mwisho wa siku ukaja ukamtagi na Ibraah kwamba yeye ndo mhusika mkuu. Ni nini kilisababisha wewe ukaamua kwenda kupost Instagram?
Dukuduku la moyoni ndo lilinifanya nikaposti hiyo picha baada ya kumuona yeye haeleweki, yani namuona kama ana mambo mengi.
Ila nyinyi ni still wapenzi manake. Kama umeona mambo mengi manake nyinyi bado mna date na mambo mengine yanaendelea, lakini ni kama yeye amekuwa na mambo mengi.
Kila mtu ana maisha yake.
Mambo mengi unayozungumzia ni yapi?
Unaweza ukampigia simu akakukatia. Unaweza ukampigia simu akakwambia unataka nini? Sasa nini mtu kama huyo?
Jaribu tumpigie sasa hivi tuone atajibuje. Tuaminishe kwenye hilo. Tumpigie tu afu tuone atakata, atapokea au atafanyaje.
Siwezi.
Tujaribu.
Siwezi na sihitaji. Kwani lazima?
Sasa si inabidi tuirudishe familia sasa.
Sio lazima mrudishe familia gani. Kila mtu ana maisha yake sasa hivi. Kila mtu anajua ya kwake. Sio lazima, sio kila kitu mlazimishe jamani.
Una chochote cha kumwambia Ibraah
Ibraah. Hamna, namuombea tu kila la heri. Basi.
kuhusu mtoto? Hata umwambie
Ya nini? Shatoa dukuduku langu basi, yani mwepesi kabisa.
mtoto tunatarajia mwaka huu anaanza shule au bado yupo nyumbani?
No comment.
Kwa nini hivyo? Ushampeleka hata pale Konde Gang kidogo, kwa sababu Konde Gang pale wale chama kubwa wapo pale. Ibraah pia ndo uongozi wake. Ni kama ukiona mitikasa yeye sawa kwenye familia, unaweza ukawacheki pia wakakusaidia.
Ya nini?
Kuna yoyote unayowasilianaga Konde Gang pale?
Yupo.
Nani?
Anko wake.
Anko wake nani?
Si anko wake Ibraah au umeniulizaje?
Nani?
Duke.
Duke.
Yeah.
Anajua kwamba nyinyi mna familia.
Duke, yeah. Anajua.
Mbona kinyonge?
Ndo nilivyo.
Konde Gang inatambua kwamba Ibraah ana familia na wewe.
Sijui.
Ibraah anajua kama ana familia na wewe.
Asijui kwa sababu nimezaa na ng'ombe au.